Karibu kuitazama safari nzima ya kumtafuta mkali wa jiko wa msimu wa 4.
Bana, kama una kumbukumbu vizuri, last week nilikuahidi kwamba wiki hii, kwa maana ya leo, tutakuwa tuna show tofauti kabisa, exclusive kabisa na surprise za kutosha zitafanyika hapa hapa katika Mahanjumati Mkali wa Jiko Jumamosi ya leo. Nikushukuru sana kwa muda ambao umeutenga, kwa sababu leo kuanzia set, task na kila kitu leo kitakuwa ni tofauti kabisa. Na unbox surprise yangu ya kwanza, kushoto kwangu kuna mshikaji anaitwa Rogers. Huyu ndo atakuwa surprise yangu mimi ya kwanza. Ya pili itafuata baada ya yeye, lakini big shout out kwa sponsors wetu, washirika wetu ambao wanatupa sisi nguvu, SSB, Said Salim Bakhresa and Company Limited, lakini Asas Diaries, Orex Gas, Swahili Rice, Bagamoyo Sugar, Ecstasy Spice, lakini The House of Ecstasy kwa upande wa fashion na beauty wametisha kinoma noma kuhakikisha kwamba main chef Jivas natokea vizuri vyema kabisa.
Mkali wa Jiko msimu wa 4 ni zamu yako.
Leo bwana, tuko kama kwenye theme ya dinner party, si dinner party hivi, mtoko sio mtoko, inakuwaje hii? Majibu yote yanayo Chief Judge Zainab Isa pamoja na Chef Abubakar au vibana. Hao ndo watu ambao watatuambia kwa nini leo wameamua kutufanyia hivi jamani. Mahanjumati Mkali wa Jiko ndio tunaanza au vibana. Sasa bwana, mimi na mshikaji kushoto kwangu hapa, si mnamuona huyu anaitwa Rogers. Rogers, mimi na yeye jambo letu ni hili moja, kuhakikisha judges wanaingia kwa ukubwa mkubwa. Yaani unajua ukubwa mkubwa eh? Sasa ndio huu hapa Rogers. You good?
Yeah, I'm fine.
Naona tuwakaribishe tu majaji alafu watuambie na wafanye kile ambacho wamekipanga kukifanya leo.
Sawa sawa.
Au vipi? Let's go.
I found a love for me. Darling, just dive right in and follow my lead.
Piga makofi jamani.
I found a girl, beautiful and sweet. I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were still kids when we fell in love, not knowing what it was. I know we'll be alright this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own. I see my future in your eyes. Baby, I dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person, and she looks perfect tonight. Ah. Thank you.
Thank you, Roger.
Asante.
Naam, basi bila kupoteza wakati nimkaribishe Chief Judge pamoja na judge mwingine Sheikh Abubakar. Mtuambie kwa nini jamani leo mmetufanyia hivi sisi jamani eh?
The welcoming make me blush. Thank you for the grand entrance. Thank you so much. Back in business now.
Yeah.
You guys look beautiful, by the way. Mmependeza sana sana sana. Look at me, sir. Okay. Today we're dressed in, I'm in red and the chef is full dressed. Set yetu ni red. We have a lovely table here. Can you guess what we're doing? Okay, it's dinner for two.
They don't know.
A romantic dinner for two. We have someone here singing for us and we need a food from you. Na ili dinner yetu ikamilike, we need a very nice 3-course meal from you guys. Okay? So 3-course meal, but
Mimi naomba Nimchukue Rogers hapa tukae pembeni ili wa concentrate na kile ambacho unazungumza.
Thank you.
All the best.
Na since it's dinner for two, tunataka na nyinyi mpike pa pair. Kwa mtajichagua kila mtu na pair yake. Tungependa mmoja wa kike, mmoja wa kiume.
Mmoja kike, mmoja kiume.
Okay? And then mkirudi kwenye set kuna two menus. There's my menu na kuna menu ya Chef Abu. Kwa hiyo mtachagua between those two menu, menu gani mtatayarisha. Kila pair atachagua anavyojisikia yenyewe. So ladies, kuingia kwenye moyo wa mwanaume ni kupitia kwenye tumbo lake. Be careful. And boys, you need to impress me. So tutaifanya hiyo task ndani ya dakika 60.
60 isali moja.
Okay? Ni 3 course meal, 2 starters, main course na kampani yake pamoja na dessert.
Utaratibu uko kama kawaida vile vile. Tutaenda gengeni, lakini leo itakuwa kidogo tofauti kwa sababu ni tuna task ya muda mrefu, alafu ni 3 course.
3 course.
Gengeni utaenda muda unaotaka wewe mwenyewe. Utachukua unavyohitaji, utaweka kwenye basket, utaenda kwenye seti yako, pale utakapohitaji kitu kingine utaruhusiwa kwenda pale. Tuko sawa? Vyombo viko pale, utatumia unavyotaka. Baada ya hapo kutakuwa kuna sahani ziko pale kwa ajili ya dessert na ziko pale kwa ajili ya main course. Utachagua sahani mnayotaka, utaset table for two. Kila mtu achukue position yake. Hapa. Pale.
Dakika moja kustudy the menu na kuamua ipi mnaenda nayo.
Pitieni menu vizuri kwa ajili ya maamuzi.
Okay, 1 minute is done. Kila mtu ashaangalia menu. Kabla tujaendelea, tumesema hii task tutaifanya ndani ya dakika 60. Tuwe tuna 2 plates. Sawa eh? Tumeelewana mpaka hapo? You choose one menu lakini utaiplate sahani mbili. At the end of the task, pair ambayo itakuwa the lowest wataingia kwenye danger zone. Kwa make sure humwangushi mwenzio. And I hope mmechaguana kujijua kwamba mtaweza kutimiza tulichotaka. Okay? Tutahesabu 1 mpaka 3, mtaanza kuchukua mahitaji. But then mkishamaliza kupika vitu vyote, tutaanza kuserve by course. Tutaanza na starter, then itakuja main, kisha dessert. And we like them to be warm. So mtaserve accordingly. Tutahesabu 1 mpaka 3, kisha tutaanza task. 1, 2, 3.
Maliza na kwa
Haya maji
salt pepper iko wapi? Cream. Haya. Endelea na sauce. Unarudishia sababu iko kidogo sana.
Walete chumvi hiyo.
Ile ni cream.
Ona.
Kama kuna meza inapata tunaomba. Bata na smash hatujapata.
The energy of this land was born in the hearts of these men, of these women. It comes to life in the power of these colors and the memory of these scents. The energy of this land comes from here. It comes from Africa, and it vibrates in each of us.
Empowered by Africa.
Oryx Gas, powered by Africa.
Naitwa Nishai.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku.
Kamua, kamua, kamua. Kamua.
Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Habari yako mgosi?
Asante nzuri.
Asante, naomba nipimie kilo 5 za ngano haraka.
Usijali. Hiyo tu.
Maana wateja wangu wanasubiri, wana njaa balaa.
Usijali mama, unafikiri hilo jambo rahisi sana hilo.
Habari yako?
Nzuri, karibu sana.
Asante, naomba nipimie unga ngano kilo 5.
Kilo 5? Usijali. Ngoja kidogo mama, nakuwekea.
Mgosi. Mgosi, mfuko mbona mdogo huo?
Asante mama, mbona unagubu? Mimi sasa hivi nakuwekea wewe.
Kwa nini upimiwe? Azam tumesha kufungashia pakeji ya kilo 5, kilo 2 na kilo 1.
Wow, asante.
Peter.
Yes.
Okay, mlidecide kupika menu ipi?
Nimedecide kupika menu ya Chef Abubakar.
Sawa. Okay.
Yes.
Sawa, kwa hiyo mna two starter ambayo ni chicken wings pamoja na Pumpkin soup.
Yes. Yes. And the pumpkin soup. Yes.
Okay. Sawa. Kila la heri.
Thank you.
Okay.
Pierre. Okay.
Ngoja ngoja.
Mmechoose menu ipi?
Tumechuzi ya Zainab.
Okay. Kwa nini mmechagua hiyo?
Kuna mushroom, kuna steak, yani iko full.
Okay.
Yeah.
Okay.
Ina kwa dina pia. Chagua mwanadada akifurahia, mwanaume pia pale naye pia.
Pia kuna
Smart move. Chocolate mousse.
chocolate mousse.
Great, thank you.
Yes, yani hiyo imeniimpress.
Sultan. Okay, mlichagua menu ipi? Okay. Kwa nini mliamua kwenda na hiyo?
Kwa maana tuliona vitu tunavyo kwenye menu tuna uwezo wa kufanya.
Kwa wakati? Okay.
Nimesahau beef. Kete beef hujaleta. Sisi tuna beef steak hapa.
Ooh. Yeah.
Yeah. Naona between those three, between hao wote watano, I think watatu wamechagua your menu.
Oh.
Menu yako. Yeah. I was afraid kwamba ya kwangu wataogopa desserts.
Uko na tabia za kupendeza roho, tabasamu ya kupapasa macho, sauti yako nikisikia pia natulia, yanipunguzia hasira na urembo wako ulininasa roho, siku ya kwanza kukuona kwa macho, saa moyoni umekwamia, siwezi kuzania, njoo nipunguzie mawazo.
Yeah. Aya, wako calm, yeah?
I feel you in my air when I breathe. I see you in my dreams when I sleep.
Ogopa.
The one I've been waiting for all my life. Ooh. Deep down in my heart I believe. Unani feel na kufeel hii ni real. The one I've been waiting for all my life. Uko sawa na wote malaika na mabawa yao, wote wanakuiga wewe ndo mama yao. Ni wewe nachagua, sisemi, sisemi, oh baby uko sawa na wote malaika na mabawa yao, wote wanakuiga wewe ndo mama yao. Ni wewe nachagua, sisemi, sisemi, oh sisemi. Ooh, I love you, baby, yeah, baby, yeah.
Lakini nimeleta nani? Hand mixer. Ipo, tuwaekee.
Oh, I love you, baby, yeah. And even though I've never been here before, somehow I know this is how it feels to fall in love. Baby, you know I love you. I place no one else above you. I need you in my life. Forever and ever, you will always have my heart. We're meant to be together, me and you. Whoa, me and you. Hey, uko sawa na wote malaika na mabawa yao, wote wanakuiga wewe ndo mama yao. Ni wewe nachagua, sisemi, sisemi, oh baby uko sawa na wote malaika na mabawa yao, wote wanakuiga wewe ndo mama yao. Ni wewe nachagua, sisemi, sisemi, oh sisemi. Oh, I love you, baby, baby, yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. Asante.
Thank you.
Hiyo Sultani
Sawa. Ya garlic weka tu hapo.
ziko Haya, mimi nayo. Chukua fast. Black pepper umekuja nayo? Ile black pepper umekuja nayo? Vegetables hapo chambua potato zipunguze hizo. Alafu pani hiyo hapo tayari. Mama sita hii hapa. Yale maziwa kwa yale. Salt kidogo. Washa jiko hiyo.
The energy of this land was born in the hearts of these men, of these women. It comes to life in the power of these colors and the memory of these scents. The energy of this land comes from here. It comes from Africa, and it vibrates in each of us.
Empowered by Africa.
Oryx Gas, powered by Africa.
Naitwa Nishai.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku.
Kamua, kamua, kamua. Kamua.
Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Habari yako mgosi?
Asante nzuri.
Asante, naomba nipimie kilo 5 za ngano. Haraka.
Usijali. Hiyo tu.
Maana wateja wangu wanasubiri, wana njaa balaa.
Usijali mama, unafikiri hilo jambo rahisi sana hilo.
Habari yako?
Nzuri, karibu sana.
Asante, naomba nipimie unga ngano kilo 5.
Kilo 5? Usijali. Ngoja kidogo mama, nakuwekea.
Mgosi. Mgosi, mfuko mbona mdogo huo?
Asante mama, mbona unagubu? Mimi sasa hivi nakuwekea wewe.
Kwa nini upimiwe? Azam tumesha kufungashia pakeji ya kilo 5, kilo 2 na kilo 1.
Wow, asante.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 and stop. Zimeni majiko. Okay, congratulations, you guys made it. So sisi tutakaa tuanze kuenjoy our dinner. Nitamwachia Chef Abubakar decide anataka kuanza na pair ipi.
Okay, couple one.
How did you make your soup?
Zote nimetumia kwa pinch zote. Kwa spice ambazo nimetumia pale, curry nimetumia pinch, garlic paste nimetumia na garlic powder kwa mbali sababu ya flavor ambayo nyama nayotengeneza mimi. Nikatumia na ginger paste, nikatumia na olive oil kuimix na mustard kidogo. Then baadaye nikamarinate katika dakika 5, then nikaifry. Baada ya kuifry nika dressing na honey.
Umedress na honey peke yake?
Yes, kama seasoning ambayo inakuwa kwangu mimi inakuwa simple. Hata mgeni anapokula just lazima uenjoy ladha.
Hii honey uliipika ulimwagia tu kwenye?
Nilimwagia tu kama ni season tu fulani.
Okay.
Hizi tunaziita mboga gani?
Mboga mboga, vegetable.
Kama nini yani?
Ni stir fry ni kitu gani?
Ni vegetable cutlet.
Menu yako ilikuwa inasemaje?
Ikawa na veggies.
Veggies.
Yes.
Hii sauce nimechanganya nini?
Hiyo ni peppercorn sauce.
Ambayo ina nini na nini yani?
Yaani hiyo nimetumia nani beef stock, Ile nani marination ambayo sasa ilibakia, nimetumia ile. Then nikachanganya na nani barbecue sauce kidogo, nikaweka na nani soya sauce mama sita, nikaisaute, then nikaweka jikoni kuipasha kidogo kwa mbali, nikaweka na kitunguu ambayo nimekata chopped, then nikaisaute.
Okay. Kali.
Hii peppercorn umeweka corn nzima nzima.
Yes. Ah, hizo nimeweka kwa mbali kama vile garnish fulani kwa juu. Yes, sijazipikia.
Uliacha hii custard hivi?
Hmm?
Hii custard ilivyo?
Haijaiva sana.
Sio haijaiva sana.
Hmm?
Yaani ukila unasikia ile powder ya custard kabisa. Haijachemka.
Mm.
Yeah.
Sawa.
Asante.
Dish number 2.
Kwa hot starter kuna clear chicken noodle soup na nimetumia chicken nika marinate kwanza na nitumia black pepper, salt peke yake na ginger garlic, hiyo peke yake. Then nikaacha itulie kiasi, nikachemsha noodles na vegetables, carrot na kuna hizo green peas zi blanch kidogo, nikaongeza pasta ndo isi overcook. Ile kuku yetu nikaipan fry kidogo isipate color, lakini nikaiongeza kwa the already boiling stock, nikaacha isimmer kiasi, then nikaiseason na salt na black pepper. Yeah.
Why did you decide kuku ikaange pembeni?
Yeah.
Na this was a soup. Wasn't it supposed ichemke itoe supu yake yenyewe iendelee na viungo vingine?
Nilitaka ipate brown kidogo kwanza, Kapata si rangi ile nzito. Alafu nikiongeza pale hiyo taste ya ni kama ile color ya inakuwa kwa nyama, Kiweka kwa stock pia inatoa hiyo flavor pia kwa nyama.
Hiyo stock umeichemshaje?
Ni stock ya the chicken.
Ya chicken.
Niliweka kwanza maji, nikaacha iwarm kwanza kidogo.
Maji peke yake.
Maji peke yake kwanza. Maji kisha kuwa warm kiasi, nikaweka ginger, garlic, then alafu pia nikaongeza kuku.
Kuku umeweka bones ama umeweka vipande vya kuku?
No, hakukuwa na bones, nimetumia ile kuku yetu ambayo nilikuwa nayo already. Yeah. Kuna cold starter, kulikuwa na cocktail shrimp, cocktail prawns, nimetengeneza cocktail sauce kutumia ketchup na mayonnaise, nikaiseason na black pepper na salt.
Kukata katikati kutoa ile mgongo.
So this is my vegetable.
Yeah.
Ni nini hii?
Hiyo ni carrots and zucchini rolls. Mashed potato tuli blanch kwanza, ikaiva, then tukatumia the conical strainer, tukaimash, hiyo mash ipite kwa ile strainer ndio ikuwe soft. Alafu tukaongeza seasoning ya cream, cooking cream, a little bit of milk na margarine na salt and pepper. So for last course tuko na chocolate mousse, tumeigarnish na chocolate shavings.
How did you make the mousse?
Mousse tulichukua dark chocolate, tukai katakata pieces ndogo ndogo, then tukaimelt kwa water bath, tukaongeza cream, alafu to give it an extra taste tukaiongeza chocolate syrup just to give it the extra chocolate flavor.
Thank you.
Karibu.
Cold starter ilikuwa sticking chicken wings na hot starter ilikuwa ni pumpkin soup. So kwenye cold starter chicken wings tulianza kwa kuboil chicken wings zetu kwa maji na kuseason na some spices, soya sauce kidogo na mama sita. Ilivyochemka tukacoat kwenye unga seasoning flour, kisha tukazikaanga. Zilivyokuwa crispy tukazisaute kwenye sauce. Sauce yetu tuliweka some soya sauce, mama sita na sugar kidogo. Kwenye supu tulianza kwa kuchop onion, tukaweka chop chop na leeks kidogo, ikisha tukachukua pumpkin soup tukazikatakata cubes na pumpkins tukakata cubes, ikisha tulipotia onion na celery tukasaute kidogo, tukatia garlic na ginger, tukatoa na pumpkin tukasaute zilivyo na uzile kwa mbali, tulivyoziweka kwa pamoja, tukaongezea maji kidogo, tukaacha iboil kidogo, kisha tukaja tukamalizia na maziwa Alafu tulivyo serve tuka coat na cream.
Pumpkins, yeah?
Ile cream tulimix kidogo na maziwa kwa maana ilikuwa very thick. Tuka garnish.
Lakini changamoto ilikuwa ni kwa sababu haijasaga.
Yes. Hapo tulikuwa tuna inaitwa Angus beef with some peppercorn sauce and mashed potato.
Angus. Okay.
Tulianza kwa nilichukua garlic and ginger nika imarinate kidogo, kisha nikatia kwenye pan na mafuta. Nilipotia pan na mafuta nikaongezea salt and pepper, nika cook both side.
Okay.
Nilipojiridhisha imeelekea kuiva, nikaongezea na rosemary. Nikamaliza kwenye mashed potato yangu, nilitaka iwe different na wengine. Nilitia mashed potato, kwenye mashed potato nilitia maziwa, nikaongezea garlic, nikaongezea oregano na coriander leaves.
Okay. Kwa hii steak ni done gani umeipika?
Hiyo iko kwenye medium medium.
Medium.
Hii sausage
Sauce ya juu ndo peppercorn sauce, lakini tulikuwa kwenye genge.
kwa hiyo mmeitengenezaje?
Peppercorn sauce hiyo nimechukua nilivyotoa steak yangu, nikaongezea pepper, maziwa kidogo na mama sita kwa mbali.
It's really nice.
Unapofanya combination ya dish, angalia chumvi. Pinch ya chumvi ikizidi moja tu, mwisho wa dish itaonekana tofauti, lakini dish yako ilikuwa nzuri sana.
I love it.
Fruit custard tumeanza kwa kuboil maziwa kidogo kwa simmering, kwa moto mdogo mdogo. Ikisha tukachukua custard powder na maziwa tukazichanganya kwa pamoja. Kule kwenye maziwa tuliongeza na sukari kidogo. Alafu maziwa na sukari tuliaboil kwenye sufuria, alafu tukaiboil.
Pembeni. Pembeni, sio pale kwenye sufuria.
Alafu huku kwenye custard tukachukua custard kidogo na maziwa tukachanganya pembeni, alafu tukaja tukaimiminia kwenye custard, tukaipika kidogo, tukaongezea na cream kidogo, kisha tukatoa, tukatia mango and banana, tukaongezea na hiyo ni syrup, strawberry syrup.
Pembeni. Strawberry syrup.
Yeah, I love it.
Wow. Custard imepika.
It's very creamy.
Kwenye cold starter kuna prawns cocktail na kwenye hot starter tuna chicken noodle soup,
Hii sauce umeipikaje kwanza?
ginger and garlic paste. Baada hapo nika add milk kidogo, ikachemkia kidogo, nikafanya reduction na cream, salt and pepper. Pale wakati nasotea ginger paste nikatia na mushroom final chopped, ndo nika add milk na cream, nikafanya reduction, salt and pepper seasoning.
Mimi sijaweka tena mwisho.
Hapana, sikuweka mwisho, ilichemkia pamoja na cream kufanya reduction. Dessert leo tulikuwa tuna chocolate mousse. Nimeanza kwa kuchukua kwanza chocolate mousse yangu, nikaishred, nikaipiga kwenye double boiler ipate kumelt. Baada ya hapo nikachukua cream nikaipiga kidogo na maziwa until ikaprove. Nikachukua na egg yolk kidogo nikaipiga na sukari kidogo ikaprove. Nikaja kumix na chocolate yangu ambayo tayari nilikuwa nishai melt in the bowl. Baada ya hapo ndo nikatia na garnish hizo
Shredded chocolate.
shredded chocolate.
But imekuwa light kidogo hivi.
Ya kidogo maziwa linicheza kidogo ni sasa ikawa light.
Okay. Thank you.
Okay, asante.
Kwenye cold starter kidogo tumepata changamoto kidogo, kwa hiyo soup ya pumpkin inatakiwa iwe nzito, lakini tulikosa ikawa nyepesi yetu sisi. Pumpkin ilikuwa haikuiva, kwa hiyo tukamashi vile vile ili upate tutoe soup. Kwa hiyo wakati tuna mashi sehemu nyingi ambazo zilikuwa hazijaiva tukazitupa, ndo tukapata mashi iliyotoka hiyo hapo. Tukachanganya na maziwa kidogo pamoja
Season mbili.
na pepper kidogo na salt kidogo katika pumpkin soup. Na kwenye chicken wings tume marination kwa ginger, garlic, black pepper kidogo na mustard.
Kuna powder yoyote umetumia kwenye pumpkin?
Nimetumia Corn flour kidogo kwa kuleta uzito.
Kwenye wings umezipikaje?
Ni marination kwa ginger, garlic, salt, black pepper and mustard kidogo. Maana hata sauce juu nikaweka mustard. Ginger, garlic, salt, pepper, yeah. Nikaitia mama sita kidogo, yeah. Na vegetable pia nilitia garlic, ginger, salt, pepper, nikasotea na mama sita kidogo, yeah.
Yeah,
Na mashed potato nilimash pia maziwa kidogo, salt, pepper na butter. Na dessert yetu ya leo ilikuwa hiyo fruit custard. Nilianza kukata fruit zangu nikaweka pembeni, nikachukua maziwa nikaweka katika pani pamoja na one spoon of sugar, nikasotea kwa whisk, then nikaweka powder, custard powder, ndio nikasotea kwa moto mdogo mdogo, sikuikorogea pembeni, nilichanganyia kwenye sufuria.
Kile ambacho kimefanyika hapa na heka heka zote ambazo zimefanywa bwana, mwisho wa siku lazima tufahamu matokeo yakoje. Na time hii judges wamechukua muda kidogo kwenda kufanya mark, then wakirudi watatuambia kapo ipi itaenda, kapo ipi itabaki. Na hapa ndipo kwenye utamu wa kile ambacho umekiona. Hata wewe unatamani kujua nani ambaye ataenda, nani ambaye atabaki. Mimi pia na hamu hiyo. Sasa tuendelee kusubiri majaji, dakika chache wanarudi kwa ajili ya kutuambia nani anakwenda, nani anabaki. Test imeshatestiwa, kila kitu ameshakiangalia, vigezo na masharti vimezingatiwa. Tuendelee kusubiri.
The energy of this land was born in the hearts of these men, of these women. It comes to life in the power of these colors and the memory of these scents. The energy of this land comes from here. It comes from Africa, and it vibrates in each of us.
Empowered by Africa.
Oryx Gas, powered by Africa.
Naitwa Nishai.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku.
Kamua, kamua, kamua. Kamua.
Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Habari yako mgosi?
Asante nzuri.
Asante, naomba nipimie kilo 5 za ngano haraka.
Usijali. Hiyo tu.
Maana wateja wangu wanasubiri, wana njaa balaa.
Usijali mama, unafikiri hilo jambo rahisi sana hilo.
Habari yako?
Nzuri, karibu sana.
Asante, naomba nipimie unga ngano kilo 5.
Kilo 5? Usijali. Ngoja kidogo mama, nakuwekea.
Mgosi. Mgosi, mfuko mbona mdogo huo?
Asante mama, mbona unagubu mimi sasa hivi nakuwekea wewe?
Kwa nini upimiwe? Azam tumesha kufungashia pakeji ya kilo 5, kilo 2 na kilo 1.
Wow, asante.
Leo ilikuwa kitu cha kitofauti kidogo. Nimepika papea, kila mmoja imebidi amwamini mwenzie mtekeleze kile ambacho tulitaka kifanyike siku ya leo. Sawa? Wote mmetimiza vitu vyote ambavyo tumevitaka, ambazo ilikuwa ni 3 course meal. Starter ilikuwa na 2 dishes, cold and hot, main dish pamoja na dessert. Na kulikuwa kuna menu mbili. Pair mbili zimechagua my menu, pair tatu zimechagua menu ya Chef Abu. Like we said mwanzoni, kuna pair ambazo zitaingia danger zone na pair nyingine zitapita for the next round.
depending na jinsi gani mmepresent chakula chenu. Sawa? Na tumejudge kila kitu kimoja. Starter zote, main, jinsi mlivyo present, mlivyo serve and everything. Huda and Maulid. Your main haikuwa nzuri sana. Nyama ilikuwa umekata nene sana and the sauce ulikuwa unaisikia taste ya maziwa. Your starter, yeah.
Peppercorn sauce, nini na peppercorn crush ukaweka juu yake. Yani kila unasikia na ile peppercorn nzima nzima.
Okay. Dessert yenu pia ilikuwa not as smooth as it was supposed to. Going to Abubakar na partner wake. Hapo hapo it's okay. You can just stand there. Tukianzia kwenye starter, kwenye hot, chef was very impressed. Soup yenu it was nice. Chicken wings was also nice. And the main dish was also nice. So you're through for the next round. Mubarak and Rose, you can stand up hapo. Honestly, we were disappointed na vyakula vyenu. Starter, the soup haikuwa na ladha kabisa. The pumpkin soup, seasoning was hakuna kabisa. Your dessert ndo kidogo nilitarajia itakuwa ni nzuri, ilikuwa chungu. The main dish was good. The nini, chicken wings ilikuwa ni nzuri, lakini dessert and soup hapana. So I'm sorry, you're going for the danger zone.
Leo niliingia katika taxi nikiwa na mood kabisa ya kufanya hichi ninachokihitaji kufanya, but situation niliyokuta ilipungua hata mood, maana nilikuta kwanza jiko tofauti na la wenzangu, alafu jiko ambalo mwenyewe nalijua tatizo lake likawa ni moto ni mdogo, kusema kweli ni hicho tu. So hata kwenye kupika vitu ambavyo tulitarajia kuandaa pia vilituchelewesha, vilichukua muda. Kama vegetable ni kitu ambacho kina boiling fast tu, lakini pia kilichukua ndani ya hata dakika 20 kwa 18 bado haijaiva. So hapo ndo nilipoanza kutoka kwenye mood. Changamoto ambayo nilikutana nayo hasa kubwa hiyo ni jiko tu, hamna chingine chochote.
Tukawa tunafanya ili tumalize, lakini kweli jiko lilikuwa changamoto kubwa sana. Ndio maana nimeumia ni kutoka moyoni, yaani hii imeniuma haswa, sio kidogo.
Kitu kikubwa kama majaji ni kwamba tayari tumesha bond na wote, kila mmoja tushamjua nini anaweza nini hawezi, and kila wiki tunavyowapa task, tunawapa task in general kupima uelewa wao mpaka pale walipofikia. Na kigumu kinakuja pale wakati ambapo mshiriki ambaye unajua na uwezo zaidi ya ule ambao ameonyesha siku hiyo, ndio kitu ambacho kinakuwa kinatuumiza zaidi, kwa sababu tunajua uwezo wake na tunajua anaweza kuperform zaidi ya vile alichokifanya. So kumweka kwenye danger zone kwanza inamriski yeye mwenyewe mshiriki, lakini pia judge angependa kumuona yule mtu labda anakuwa faida pia kwa wenzie akiwa kambini, kwa sababu all in all wenyewe wanakuwa wanafundishana vitu mbalimbali. So kikubwa ni kutoa ari tu kwamba every time wanapokuja kwenye set tunawaambia tulia, just calm down, fanya kitu ambacho umeambiwa kukifanya. Ukikutana na changamoto, that's the challenge we want to see you accomplish. Pierre, Amisa, naomba hapo mbele. You made the best dessert tonight and the best main course. Your starter kidogo, but for the main course and dessert was the best.
For sure. Yes.
So congratulations, you're next for the next round.
The dessert was so nice.
Go back. We have pair hiyo na pair ya pili hapa. Please. Sogeni pale. Chef, please.
Okay. Dishi yenu hazikuwa nzuri sana, lakini sio mbaya sana. Veggies mliziweka nazi, sio maziwa, alafu na cornstarch, which is ile concept ya sahani nzima mliibadilisha. Yani Ukishaweka maziwa na cornstarch, manake ile tayari ni dishi nyingine.
Na upande wa dessert, I think wote wawili hamkujua jinsi gani ya kuandaa ile dessert, especially upande wa custard.
Yeah. Ile dessert Custard ile ilikuwa powder kabisa, unaisikia yani ukila unasikia
Changamoto ilitukuta kwa mfano kwenye dessert, tulisema tutaitengeneza mwishoni kidogo, muda ukawa umeenda, kwa hiyo ile custard haikuchemka vizuri. Kwa hiyo hiyo nayo imetupunguzia marks.
So between your pair and your pair, wote kuna mistake mlifanya, and honestly speaking, ukiangalia points zimepishana very little. So you guys are next for the next round. I'm sorry, nyinyi itabidi mtetee nafasi zenu next week.
Mimi sio kama napenda kuingia danger zone, sema ndo inatokea, najikuta niko huko, lakini napambana. Nikiingia napambana mpaka natoka. Kwa hiyo naamini huku na kwenyewe kunanipa changamoto zaidi. Kwa nini naingia na kwa nini nishindwe kutoka? Kwa hiyo nikiingia napambana natoka. Maisha yanaendelea.
Kuingia kwenye danger zone ni swala ambalo la kawaida sana, kwa sababu ni sehemu ambayo inaenda kukupa wewe ukali na kuzidi kupambana, kujua wewe unaweza kipi, unajua kipi. Na kuweka concentration zaidi kwako unaingia kwenye danger zone.
So Mubarak, Rose, Peter pamoja na Hamida, next week kutakuwa kuna Danger Zone ambapo kila mmoja atapewa nafasi ya kujitetea nafasi yake ye mwenyewe.
atatetea nafasi yeye mwenyewe.
Okay? So I wish you all the best, and next time mkija kwenye set, especially Mubarak, naomba niongee na wewe today. I think leo ulikuja umepanic. I don't know why. Hukutulia. You always come. Leo sijui kimekukuta nini, I don't know. So please, tukirudi kwenye next task, just be calm whatever situation unakutana nayo. Ukisha panic, ndio ile siku ya kwanza tuliwaambia kuhusu stamina, physically and emotional. Just tuliza kichwa chako, you can solve it. Okay?
For my side, leo siku ya training tulikuwa tunasema kuhusu communication. Yaani mi chef na kuelewa vizuri, ulipania, alafu the way vile ulivyopania ukakuta tofauti, alafu ukajikuta una changamoto, zile changamoto zikakupasua, alafu ukashindwa kujirudisha kwenye hali ya kawaida. Ni ngumu sana kwa watu wachache ambaye yani anaweza kuingia kwenye mood fulani alafu akajirudisha akawa sawa. Ngumu sana, ni watu wachache wanaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo ukajikuta unalalama mara nyingi sana. Ukianza kulalama manake tayari unajivua ushindi. Yaani ukianza kulalamika manake tayari unasema mimi nimeshashindwa. Sasa usishindwe mapema, you are the chef.
Kwenu nyinyi hongereni sana, lakini you should learn also from this. Sawa? So congratulations.
Unapokuwa kwenye dinner, umekaa nje una enjoy music, pengine hali ya hewa nzuri, lakini muda huo unao enjoy kuna watu wana hustle. Nafikiri mmeuona uhalisia tuliokuwa nje. Wakati sisi tumerelax, tumekaa tunasubiri dinner yetu, mashefu wanapigana, wanapambana ili kuhakikisha ile dinner yako inatoka vizuri. So tulikuwa tunataka tuonyeshe uhalisia, vipi unavyoenda kwenye restaurant, watu wanapambana.
Cha kwanza ninachopenda kusema ni kwamba washiriki wa mwaka huu mpaka hawa waliofikia sasa hivi, yani they are very much impressive to be honest, kwa sababu jinsi wanavyo plate vitu vyao, creativity wanaotuletea kila wiki, ni kwamba sisi wenyewe tunakuwa very impressed. We were not expecting kuona hichi ambacho tunakiona kutoka kwao. Every time tukiwapa task na vitu tunavyowekea, honestly speaking, wanatimiza vile vigezo vingi ambavyo tumeviweka, lakini pia wanatushangaza kwa vyakula ambavyo wanakuwa na create. Kwa hiyo so good ni kwamba wote wana hamu ya kufika mbali, na unaona kabisa mtu anapambana, na kweli mtu akiwa amefanya mistake mwenyewe anajiona kama hapa kweli nimefanya mistake, na ukimpa nafasi nyingine, kwetu sisi majaji inakuwa ni ngumu zaidi, kwa sababu ni mtu ambaye anakuwa amekuja pale kashajiimarisha zaidi na anataka kujionyesha kwamba I'm here to stay.
Bwana, mimi nimefurahi sana kukutana na kile ambacho kwa nafasi yangu au kwa mimi kama mimi nilikitegemea, au vipi bana, nilitegemea kuona competition ikiwa hot. Of course competition was very stiff. Sijui kama wewe ulitegemea hiki ambacho ulikuwa unakitazama. Kwa asilimia ngapi matarajio yako yamefanikiwa? Kwa asilimia ngapi umejifunza kutokana na competition ya leo? Kwa asilimia ngapi ungetamani labda kushauri ama ungetamani kuona kitu tofauti na kile ambacho umekiona leo. Sio mbaya, tuambie kwenye Instagram page yetu, tunatumia Mkali wa Jiko. Bwana, wiki ijayo sasa ndo itakuwa noma kuliko hata wiki hii. Kwa sababu gani? Wale magwiji, wakali, watu ambao wanajua kucheza na jiko, wote kwa pamoja wanakutana kwenye Danger Zone. Wale ambao wameingia umewaona, Sasa wiki ijayo zamu yao. Sasa imagine wakali alafu wanakutana kwa pamoja kwa ajili ya kugombea nafasi ya kuendelea kubaki kwenye jumba la Mahanjumati Mkali wa Jiko. Bana, mimi kutoka kijiji cha Mahanjumati Mkali wa Jiko kwenye jumba ambalo limewakutanisha washiriki wa msimu huu wa 4. Niseme tu asante sana kwa muda wako wewe ambao umeutenga kwa ajili ya kuhakikisha unatazama show hii kila Jumamosi. Lakini washukuru SSB Said Salim Bakhresa and Company Limited, Asas Diaries, Orex Gas, Bagamoyo Sugar, Swahili Rice, Golden Fork, Ecstasy Spice na The House of Ecstasy kwa ajili ya mambo yote ya fashion, kwa sababu wao ndio watu wanatupa sisi nguvu 100% ili kuweza kusimama hapa mbele ya TV yako na kukuletea mashindano haya ya Mkali wa Jiko kwa msimu wa 4. Mimi jina langu naitwa Main Chef Jivas Patron.
MkaliWaJiko msimu wa 4 inapewa nguvu na Said Salim Bakhresa and Company Limited, Asas Diaries, Orex Energies, Bagamoyo Sugar, Swahili Rice, Ecstasy Spice na Golden Fork.